Kulankii looga hadlayay arrimaha nabadgelyada iyo mukhaadaraadka ee lagu qabtay xaafadda Madiina ee magaalada Gaarisa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kulankaasi ku-xigeenka guddoomiyaha arrimaha nabadgelyada ee maamul goboleedka Gaarisa, mas'uuliyiin kale ee ka socday hay'adaha qaranka, qaar ka mid ah Garissa County Women Peace Movement oo ka kala socday iyagana degmooyinka maamul goboleedka Gaarisa, culimaa udiin, qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii kulankaasi iyo odayaasha xaafadda Madiina ee kulankani lagu qabtay. Waxaana hadalladoodii u kala dhaceen sida tan.
Nieleza pia hii masla iko na mashida. Akanieleza moja, akaniambia masla saa zingine inaingilia mambo ya usalama. Kwa sababu kijana anaenda na najisi, akimaliza wazee, the same wazee wanaketi chini, wanaanza kusema ngamia 3 kwa mzee Abdi. Wanaanza kubageni. Ngamia 4, mwingine anasema 6, mwingine 10. Mwishowe tunafanya nini? Tunasema ati leo Abdi tutamlipa ngamia 10, msichana wako amenajiziwa. Hairuhusiwi kama na sheria. Wananchi wa Kenya, wananchi watukufu, hairuhusiwi kabisa. Ati msichana wetu, msichana anaenda shule, ati amenijaziwa na vijana na tunawajua, ati na mwishowe tunasema ati lazima Abdi leo tumpie ngamia 10 ndiposa nyamaza na mama. Si kwa nini mnairuhusu maneno kama haya? Mimi nikiangalia tena kwa ndani, sheiki wangu rafiki yangu akanieleza zaidi. Akaniambia hii masla saa zingine watu wanaongea wanakubaliana vitu hazifai. Lakini wakati tulikuwa tunaongea, sheiki wangu rafiki akaniambia kuna njia. Akaniambia number 1, mambo ya masla kwa watoto wetu wakinijaziwa hakuna. Akaniambia mambo ya masla wakati mtu ameua hakuna, na iruhusiwi na kindini pia. Ama nimedanganya? Inaruhusiwa masla kwa mtu akiua? Hairuhusiwi. Kiislamu haijui hii maneno.
Kuna mtu amewahi chagua jirani yake? Hujachagua jirani, sivyo? So wewe ndio unajua vile kuishi na hiyo mtu. Because Kenya, nataka niwapatie mfano kadhaa tu. Mtoto ambaye amezaliwa Mandera, ametoka Mandera akaenda kufungua duka Kajiado ama Kisumu ama Nyamira. Mtoto amezaliwa Nyamira akakuja Wajir kufungua duka huko. Huyu wa Mandera si angekuja Wajir kufungua hapa na aanze biashara yake, lakini mbona amechagua huko? Ni mambo ya nini? Amani. Kutafuta hiyo riziki, wewe bila mahali unakulia riziki hujui. Umekuja hapa kutafuta riziki juu hapo ni Kenya. Lakini ile riziki wewe, yule mtu ya Mandera amekosa, kuna mtu ya Nyamira amepata Mandera. Wa Mandera akatolewa akapeleka wapi? Mombasa, Kitui. Unaona? That is the face of Kenya. Chenye tunaona umuhimu wa kuishi pamoja ndio hiyo. Na example ya pili, kuna kitu muhimu sana nataka kusikia vizuri. Mimi nilienda paka Mandera kufanya hii kazi ya amani. Kuna Wakenya wasio hawana asili ya Kisomali from down country ambayo wanaenda Bulahawa. Unajua Bulahawa? Inside Somalia. Bulahawa na Mandera ukiona, when you are in Mandera ikiwa hapa, hiyo building ni Bulahawa. Majeshi yetu ndio wamekaa hapa for crossing points. Wanaenda kufanya kazi ya engineering huko ndani ya Somalia, jioni wanarudi. Wanarudi. Jioni wanarudi Mandera, mchana wanafanya kazi huko. Despite kuna the terrorism yo attack, unaona tu movement ya people, people are interdependent. Watu wana kwa uhusiano ya binadamu, we don't choose our neighbors, lakini we have to live together. Ndio NCIC tunasemanga, mpende msipende, hakuna mtu anaenda mahali ingine. Hii Kenya ni sisi wote na lazima tunaishi pamoja. Kwa the issue of unemployment, bwana County Commissioner, you could also witness this. Kwa issue of unemployment, tunasikia Sheikh akisema wa vijana because of unemployment wameingia mambo ya drugs. Na mambo ya drugs, it's happening across. Ndio wanachukua kisu kuua mtu gari za hii. Mchana wanachukua simu. Lakini muhimu ni Garissa tumekosa kazi. Hapana. Sheikh, tunachagua kazi. Hapo ndio tofauti. Tunachagua kazi. Lakini kazi ziko available.
Asubuhi ukitoka ukipanga tu kufunga funga hizi nyanya ya wamama ambao wanaenda all sub counties ya Garissa, ufunge tu the whole day and you make 1500 to 2000, hiyo ni kazi.
Huko Gambo walienda wanachunga hata wanachunga umbwa, wanachukua.
Sasa shida yetu kubwa ni kuchagua, si kukosa kazi, ni kuchagua kazi. And hiyo mindset lazima wamama wetu mkienda nyumbani, hiyo mindset lazima tuwabadilishe.
Nikianza kuongea mambo ya amani na kiini cha amani, hebu angalia huyo mmekaa pamoja, muangalie vizuri, umwangalie, umuone kama unamuona kama Olidhak ama unamuona kama Orian ama unamuona Lea Yaha ama Lea Kasim ama Lea Halon ama unamuona Shiko ama unamuona Mluya ama unamuona kama Kenya. Nataka ujibu hii swali. Unajua kwa nini nasema hii mambo ya ukabila ndio inatuletea hii shida yote ya kukosa amani kwa nchi yetu, na especially amani kwa Garissa yetu na Tana River County. Kwa nini nasema hivyo? Mmeona siku hizi karibuni mambo inaweza create juu ya kukosa amani. Juu mimi unioni kama Shiko kama mwana Kenya, ama uoni Abdi ama Sahal ama ule mwingine kama mwenye Kenya, unamuona na kabila yake. Mwenyezi Mungu alituumba mimi kama binadamu. Ukikatwa mkono yako, ile damu itatoka hapo ni nyekundu ya kila mtu kama mwana Kenya. Kwa nini uchukue jirani yako? Kwa nini uchukue ule mwingine? Ni lazima tupendane. Mnakumbuka wimbo yetu ya taifa inatufundisha aje? Tukae na amani na uhuru na pamoja. Mnatumiza hiyo maneno kila saa, sijui oh, mahadho mahadho, nywele gumu, nywele nyororo, nywele nini. Hii mambo ilienda wapi na ilitoka wapi? Kwa nini tusihubiri amani? Nimeona hii kitu yenye tunakosa amani kwa hii Garissa yetu na Tana River County. Na rafiki yangu pale amesema ati hakuna security. Security iko, security nafasi tunapeana, information tunapeana, lakini ikifika pale ile kitu inaharibu hii mambo yote ni kitu inaitwa masira. Na masira sisemi ni baya, kwanza mimi mwenyewe napenda masira. Tukiitwa masira, wacha tufanye hii mambo ya masira kwa njia ya amani, lakini sio njia ya kwenda kusema defilement. Mambo mtu akikatwa panga unasema tufanye masira juu mtu ameumizwa. Wacheni tuseme hii mambo ya amani iishe na Garissa hiyo na amani. Nataka kusema hivi, mimi kama Damashiko, Garissa mimi nimekaa zaidi ya miaka 20 na hii Garissa nimetembea sana. Hata juzi nimetoka pahali inaitwa Hagadera, tena nimetoka tena nikaenda Liboi, na nimetembea hivyo, nimeenda kama mwana Kenya. Nikiwa huko Hagadera, mimi wajaniona kama penye Garissa. Saa zingine watu wanasema huyu ni nywele gumu, anafanya nini? Hao watu wamenikaribisha kama mwenye Kenya. Kwa nini sisi Garissa County, especially Garissa constituency, tunapigana juu ya kukosa amani?
Hapo hapo ile kitu tunaongea hapa, hatusemi ile kitu inatakikana. Garissa haijawahi pitia insecurity kama hii tangu tupate, hata wakati wa shifta town ilikuwa amani, lakini ukienda nje ndio kulikuwa na shida. Lakini Garissa town saa hii tukiongea hakuna amani. Juzi usiku mtu anakuja na bodaboda, akiona watoto wadogo wadogo wamekaa hapo ama wako na nini, wanaanza kubeba na hiyo bodaboda yao na wanaenda nao. Iko shida, bwana County Commissioner. Na mimi nikiangalia hivi, uzembe ni upande wa security, kuna uzembe. Shida ni security. Zamani wakati wa Uhuru nilikuwa naonanga chief na test, kulikuwa na boda nini, taxi Probox ilikuwa ina rentiwa, askari wanawekwa ndani wanazunguka. Saa hii hakuna mtu anaogopa mwingine, hakuna mtu anaogopa polisi, hakuna mtu anaheshimu chief, hakuna mtu anaheshimu wazee, hakuna usalama, usalama hakuna. Garissa hakuna, uweze ukatembea zaidi ya saa 3 usiku, uongo. Sasa tutaongeongea hapa na hii NGO iongee, sisi tuongee, tunaenda zetu. Ukweli ni kwamba ukikosa usalama Na ile serikali unalipa tax haikulindi, lazima kuna option itakuja, lazima watu watajipanga, waseme wao wajidefend, na wakijidefend mwananchi maybe aende tengeneza mapanga yake aseme ati anajidefend, hapo sasa sheria mtu atabeba kwa mkono na it is risky. Bwana County Commissioner, sisi tunataka usalama. Wewe ndio mkubwa wetu, wewe ndio Mungu amepanga, wewe amekupea hiyo madaraka ukaletwa Garissa. Garissa hakuna usalama. Shida ile alisema Sheikh Hassan, hakuna mtu anakuja anavunja boma ya mtu ama anarepu msichana ambaye ni ya kawaida, ni walevi wote.
Meeshan ilmaha laga sheeganhaya Soomaali waay, waxoogaa mukaambayna way ku jiraan, mukaambada boodhayaalkay u wadaan. Waxaa dhacday meeshan Madiinaan u bixinna. Madiina waad garanaysaa, xarameynkay ka mid tahay, soo mahan? Waa la misaalne Madiina, annagaa dadka bixiyaan kow ka ahani. Hadda Madiina oon Madiina u bixinne oon xarameenka la misaalne, yaa hadda maalinkan maanta ee wadaadkii meesha taagnaa wuxuu yidhi 8 saac oo habeennimo yaa gabdha guryaha hortiisa lagu kubsado dhahay. Nasiib darro waay aad u weyn. Jiifka haddaa wuxuu yidhi Madiina nabad waay, hadday nabad ahayn maana fadhineen buu dhahay. Hadda saa u fiirsana waa run waay. Middo waa jirtaa dhibkana haysto. Ilmihii baa lasoo qaban, dowladdaad u sheegay, booliistaad u sheegay, waa lasoo qabanay, waa la kaxayn, booliistaa la geeni. Hooyooyinkii meesha lacag bay la tagahayaan, waxay ku leeyihiin bana OCS midkan anaa dhala kumuu jirin ii sii daa. Haddee ninkii raboodkii baad keente, OB baad qortay, shaqaad qabatay, 10 canug buu jiifka keenay, hooyadii baa lacag la socotaa, maxaad yeeli adi? Waa dhib aad waxna haysto waay, waa dhib weyn oo na haysto. Misaal ilmihii waxaa la geyni maxkamaddaa la geyni, wax intuu la istaago waa run dhihi ma laho, waa cudur kale haddana na hayo. Wuxuu yidhi war macidida hoosteeda laga hayaa mise ciil sokayaa ku hayaa? Duqdi waa sodohday, duqdi waa eedaday, duqdi waa abbaaday, duqdi waa jiiraankayga. Haddaan dhaho been bay sheegi, duqayday igu diri hadhow. War soo dhib maaha, dhib weyn baa nagu haystaa meesha iyade. Kadaalika sheekha arrinta uu sheegay iyo dharaagga runtii waay. Khamrigii, khamri baa jira Sheekh Xasan, khamri waa la walaaqa meeshan, khamrigii oo lagu walaaqa meeshan oo maaratahay oo jannaa ah iyo qaadkii iyo bangigii baa isku arugadi. Aniga waxaa qabtay 80 liito khamri aan qabtay, 80 liitaan qabtay. Misaal nin baa wuxuu yidhi yaabka yaabkiisa duduma aboor baa sameeyey u dhahay, ha sameeye candhuuftiisu ka sameeyey u dhahay. Soo wax la yaaba maaha. Waxaan la yaabay meeshaan ka qabtay khamriga, guriga asaga nin wadaada baa iska leh. Ninkaa wadaadka dugsi buu dhigaa, wuxuu jiiraan la yahay meeshii khamriga lagu gaday. Soo balaa inteeda lag maaha, soo balaa inteeda lag maaha. Markii meesha la geeyo dowladda tillaabay ka qaaday. Meel xafad oo jiiraankayga ah 20 liitaan ka qabto khamra ka qabtay. Booliista markaan geeyey gabadhii 6 bilood baa la xukumay. Dowladda wixii loo geeyo oo maartaay way maartaay tillaabaa la qaadi. Ha yeeshee adigii baa daba taagan ilmihii waad soo qabani, haddana waxaa leed ii siidaa. Dhibkaasaa horta na haysta.
Nashukuru sana wale ambao wameleta hii watu wa hii organization kwa sababu wametuletea mambo mzuri sana, mambo ya amani. Nafikiri bila amani hiyo maneno yote tunasema haiwezi fanyika. Hatuwezi kaa hapa, watoto wetu hawawezi soma, hata wale wanataka viti hatuwezi kuwa na wakati mzuri wa kuomba viti. Na ningetaka sana kuweko maneno ya Sheikh. Nafikiri hii town ile miaka mimi nimekaa hapa, kwa sababu niko na karibu 20 hapa. Ile miaka nimekaa hapa, Garissa haikuwa na shida yote. Tulikuwa tunalala kwa plot sisi na fence. Tulikuwa tunalala nje wakati kuna joto, unalala asubuhi unaamka unaenda shughuli zako. Lakini saa hii hata ukiwa ndani ya nyumba ni ngumu, bado unaogopa. Na ile kitu imefanya hii shida yote ni madawa. Bila shaka amesema ni madawa ya kulevya.
Mimi ningeomba Bwana County Commissioner na wale viongozi wengine, wale watu ambao wanauza madawa ya kulevya ndio wanajulikana. Na ukisikia vijana 6 ama 7 wana rape mama mmoja, wanafanya hivyo kwa sababu ya influence ya madawa ya kulevya. Kwa sababu mtu ya kawaida hawezi fanya kitendo kama hiyo, mtu ambaye hana influence ya madawa ya kulevya. Kwa hivyo mimi ningeomba hao watu ambao wanasafirisha madawa ya kulevya, wanatoa mahali wanatoa, ikiwa ni Mombasa, ni Garissa ama ni wapi, mahali wanatoa dawa za kulevya, wakamatwe. Wale ambao ni wauzaji wale wakubwa wa madawa wakamatwe, ndio hizo dawa zisifikie vijana wetu, na watakuwa sober, wataenda kufanya kazi na watasikiza mashekh, watasikiza watu wa dini na watafuata dini. Lakini wakivuta bangi na zile dawa wana meza, zitaletea shida na ukosefu wa amani unaanza pale. Kwa hiyo mimi nasisitiza kwanza hao vijana ambao ni hao watu ambao wanaleta dawa za kulevya wakamatwe haraka iwezekanavyo, kwa sababu wanajulikana na serikali. Juzi nilikuwa natembea Madogo, naambiwa unaona hiyo plot, naambiwa hii ile jamaa wa banki. Yaani mtu ambaye anajulikana, anaambiwa hiyo plot ni ile jamaa wa banki. Unaona? Mtu ambaye ameuza banki, ameharibu vijana wetu, akajenga plot yake. Kwa hivyo mimi ningeomba sana hiyo maneno tushughulike, na kwa sababu mambo mengi imezungumzwa na wazee na wamama, ningeomba tuzidi kuhubiri amani mahali popote tuko, ndio hii nchi yetu tukae vizuri, na tuendapo wakati wa election watu wachunge midomo yao. Kile ambacho kinatoka kwa mdomo wako uchunge, usiongee kitu ambacho italeta sumu.
Shaqadan nabadgelyada waxaan kusoo bilaabay anaa iska maagay. Waxaan u maagan waxay ahayd magaalada aan degan yahay, qaxootigaa nala joogaa, ilmo wiilal iyo gabdha maan is aruursana, waxaana magaaladan qaxootigaa nala degan, bal aan indha indhayna wixii xun aan iska qabano. Wax la nyumba kumi la dhahan sameeyey. DC-gaan u tagay, waan u sheegay. DC-ga wuu iga aqbalay iyo DCC-ga. Waan shaqaynay nabadgelyadii magaaladan. Anaga horta Dhadhaabtaan ka imaanay, wax la drugs na dilay, drugstii la dhahay horta waan xirnay. Meel la IM baa aad looga cabaa, booliista iyo ilmaha waa isku dhex jiraan. Askartana waan qabanay, ilmihiina waan qabanay. Hadda wax drugs la dhawan qabno ma laha. Hase ahaatee meesha waxay soo gaarsiisay hay'ad la dhaho CR. Waxay ii soo gaarsiisay tababarkaan soo bartay bay isii tababartay sifi aan bulshadii u dhex usii dhex galo oonan meel walba nabadgelyada oona oga hadlo. Taas la awgeed heer sanaan ka gaarnay nabadgelyada magaalada iyo meel walbaba. Waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha Gaaris, ana reer Dhadhaabne waxaan sameynaa hadda bigibigigan aad ka hadlaysiin karta. Aniga gabalba hadduu dhaco bigibigi iska dhaafe, ruuxa la garanayna haddii la arko marka ayada dhab baa la qaban. Ilmaha u dirnaa habeenkii oon dhahaynaa ninkan wuu cusub yahay, intuu ka yimaado ma garanayna. Marka dhig chiefkaa loo diray message baa la qaban. Ama 10 nin aan la garanaynaan qabanay oon soo tur markii ay noqdeen nimankii reer Turcadde. Ma fahanteen? Ana hadda waxaa dhibka weyn oo maanta anagana haysto waa barabarahan oon soo marayna highwayga ah oo qaraxa naloo gelinaya. Alxamdulilah, maalin hore qarax baan meel ku aragnay, waan soo sabirinta kor istaagnaan sabirnay, county commission aan usoo dirnay. Markii waxaa lala soo hadlay kuwa xag Gaaris Dhadhaab joogeen. Marka iyada markaan usoo sheegno, marka iyadan qarxi way qarxiyeen. Maxaa soo haray maalimihii iyada baalka la qarxi kadib waxaan dhahnay kanee muxuu meeshan ugu jiro, dad baa ka dambeeyaaye, ha la raadiyo. Waa la wareegay, waa la wareegay, waa la wareegay. Daraad waa arkaysa ninka la qabtay. Ma fadhiisana anaga. Nabadgelyada waxay ku jirtaa gacanta bilcaanta. Anigu wiilkayga maanta haddaan meel ku ogeen inaan soo sheega ma wiilkay ducaawa ii soo hoyan waay oo caawa dambe ii soo hoyan waay, maxaa inaa sacad waa inaan soo sheegaa aan dhahay wiilkay 3 beri ma arkin. Marka gacanta nabadgelyada haweenkay ku jirtaa. Anaga hadduu Ilaah yidhaahdo nabadgelyada gacanta waan ku qabannay. Waxaan rabnaa dowladda Kenya sidii horena ma hadda dowladda Kenya indha yeelatay, wixii loo soo sheego tallaabay ka qaadaan.
Kwani mkutano kama hii ni mkutano ya maana sana. Tunapoketi sisi kama viongozi wa serikali, wale ambao wanaongoza, tunapoketi kama wazee na hata na kina mama, hata pamoja na vijana. Nataka niseme ya kwamba hii Garissa ni yetu sisi wote. Na ile amani ambayo tumekuwa nayo zile siku za kitambo, ningeomba sana tuendelee kushirikiana ili tuweze kudunisha hii amani tumekuwa nayo hapa Garissa. Na hii amani na usalama tunaweza fanya hivyo tukifuatia zile kanuni za usalama na zamani. Kana kwamba ukisikia wewe kama mzee, kama vijana, ukisikia unapiga ripoti. Ukiona pia unapiga ripoti, na ukishuku pia unapiga ripoti. Tuko na chief, tuko na village elders, tuko na ACC, tuko na DCC, tuko na county commissioner. Labda unaweza pata chief au mpati kwa simu, ukiona pigia ACC wake. Ukikosa ACC pigia DCC. Kosa DCC pigia county commissioner.
Na ile leo tumekutana hapa ni mkutano ya amani, na vile tunajua kuna kazi mingi ziko mbele yetu, kuna kampeni zinakuja, na vile tunataka tukae amani kwa jumla yetu Mkenya, tunataka amani, usani yetu ikuwe mzuri. Hatusemi kabila fulani Wakamba nini, sisi zote ni Wakenya. Tunataka tukiwa Wakenya tutafute amani, tusikizane vizuri. Tukiona kidogo zimekuwa namna, lazima tutafute na tushike. Ni vile sahihi Sheikh alisema, jirani yetu ya Tana River pia ni ndugu zetu, ni Mkenya, na shida kama inatokeza hapa, lazima pia huko hiyo shida zinafika, kwa sababu tuko pamoja. Ningependa tukiwa tunaangalia amani, tuangalie upande mbili yote ili tupate amani ya kutosha. Sababu hii barabara mliona mengi sana, ikiwa kitu kidogo tu kwa hii town, unaona barabara inawekwa moto, inawekwa tire zinachomwa nini, inaenda mpaka Bangal, zitakuwa shida kama hiyo. Na pia zinatusaidia tukae pamoja hiyo watu na tuanze mambo ya amani ifike kila Kenya mahali tuko. Kwa hivyo mimi ningesema hapa sahi tuko ni mahali kubwa sana, tuko na shule secondary, primary, na hapo ndio mahali serikali yetu, wale wafanya serikali wengi wanaishi hapa. Hapa hii mji ni kubwa sana, tungependa amani ikuwe sana, chief ijulie wapi zinaingia na wapi watu inatoka, ingawa isifikia haraka, lakini tunataka tusikizane zote pamoja. Mi nikiona kitu nimpigie simu kwa chief, kuna kitu fulani, na yeye atuambie, ni mzuri. Kwa hivyo mimi hata nikisema tulifanya kazi kama hiyo kama hiyo hivi na hivi, vile ndugu yangu Hassan amesema, kuna kazi mingi tulifanya kama sisi Women Peace Movement huko kwetu Ijara, tuko jirani Tana River, hawa Pokomo ndugu zangu ni ndugu zangu. Sasa tukiangalia hivi, mimi ni ndugu ya Pokomo kwa sababu tuko jirani na mimi hapo Ijara ndio tuko jirani Pokomo. Wakati shida inatoka kati yetu, ni sisi tu tunaenda tunafanya. Hata saa hii kuna matokezo mbili tatu hivi zimetoka, inshallah siku moja tunaenda kufanya hiyo kazi. Saa hii iko kidogo mzozo, tutaenda kufanya. Na ile ingine tushapitia vitu mingi, kuuliwa iko, kuchomwa, kukatakata mbuzi na ng'ombe zilikuwa iko, na tumesikizana alhamdulillah, tumefanya mkutano ni imeisha. Ile ya saa hii pia itakuwa tu hivyo, itaisha. Saa hii hakuna mtu imegongana, lakini kuna kitu kidogo kidogo.
Tunaomba tafadhali, tafadhalini serikali wetu ambayo tunawapenda. Unajua mtu, sisi kazi yetu kama viongozi vya dini kusema gobeni Mungu.
Na hiyo nane ni yule ambaye anagoba Mungu ndio anagoba. Yule ambaye hagobi Mwenyezi Mungu lazima abate nguvu ya serikali, agobe serikali, apeleke kotini, astakiwe, aende kotini. Hawa vijana hawagobi, wanadunga vile wanataka na huko wanatembea, wanare wasichana, wananajisi wasichana na huko wanatembea. Hii ndio imetokera shida yetu ya Garissa namba 1 hadi 10 ni drugs. Ya pili, bana County Commission, sitaki nichukue yote, poleni, ni mambo ya human trafficking. Human trafficking. Unaona wasichana wetu, vijana wetu huko Libya wanachapwa vibaya sana na wanafanyia vile watu wanataka. Wengine sijui, nilisikia wengine hata wamezaa huko watoto wakuwa kama slaves, na kina mama na wazazi wanalia kwetu kila siku kwa msikitini. Bana County Commissioner, hawa watu ambayo wanachukua hawa watu, most of those children, they hail from the schools, they hail from the Garissa, na huko wanatembea huko Libya, wamepita barabara gani? Wamepita anga gani? Wamepita bahari gani? Hawa ni binadamu, hawa ni tuko na serikali ya very stable government, alhamdulillah, tuko na serikali ya imara. Wapi upelelezi wetu? Wapi? Kwa nini hawa watu hawashiki ambayo wanadanganya watoto wetu? Wanadanganya, wanasema huko kila kitu tutafanyia nyinyi, na huko wanaweka bahali kama slaves, wanachapa vile wanataka. Ongea na wazazi wenu huko Kenya. Bana County Commissioner, hiyo shida pia imetokera hii mambo ya human trafficking. Ya tatu, bana County Commissioner, ile ambayo imetokera ni hii early campaign. Hii early campaign ambayo iko na hate speech, watu wanaongea maneno ambayo machafu ya kugonganisha watu na incitement ambayo inajulikana. Pia wapi bange ya serikali ya kudili na hawa watu? Kuna sheria na kuna mikakati ya kutosha kudili hawa watu ambaye wanaongea social media na wanatusi watu na wanachochea mpaka magovernors na mpaka masenators mpaka ma MPs, women rep, hata wameshinda kazi ya kuhudumu watu, wameanza early campaign. Very, very shameful. It is a very, very shameful. Watu ambaye wakati watu wangepatia huduma, ndio sasa huduma umebadilisha kufanya kampeni, early campaign. Hiyo ndio kitu ambayo imetokea. Nimeongea sana, tafadhalini waje tuungane pamoja.
Si kastaba ha ahaatee, Garissa County Women Peace Movement oo u ololeeyo arrimaha nabadgelyada iyo ka hortagga dacatiyada loo geysto dumarka ayaa waxay haatan magaalada ka wadaan kulamo lagu dardargelinayo arrimaha nabadgelyada Gaarisa. Kadib ayaa fariimahooda xambaarsan xagga nabadgelyada ay u gudbin doonaan degmooyinka maamul goboleedka Gaarisa iyo kawntiyada kale ee dariska ah.